Mfumuko wa bei umetokea dunia nzima, na mfumuko wa bei umetokana na changamoto zilizoitikisa dunia nzima, na Tanzania sio kisiwa. Najua wengi hawapendi kutajiwa, lakini ukweli ndio huo kwamba ugonjwa wa uviko umeshusha uzalishaji viwandani duniani kote. Ugonjwa wa uviko umesababisha kupanda kwa bei za vitu, za bidhaa mbalimbali duniani kote, na hizo bidhaa hata sisi Tanzania tunazinunua. Sasa haiwezekani huko duniani kwingine kote bidhaa zikapanda bei alafu Tanzania zisipande bei. Kwa lipi? Haiwezekani. Kwa hiyo huu mfumuko wa bei umesababishwa na hilo. Na wengi wanasema sasa mfumuko wa bei mpaka kwenye chakula. Sasa chakula, mahindi yale, alikuwa anazungumza Waziri Bashe wiki iliyopita bungeni. Wewe mkulima kazalisha mahindi kwa kununua mfuko mmoja wa mbolea shilingi 160,000. Maana ndio mahindi tunayokula saizi haya. Wakulima wamezalisha kwa bei kubwa. Hasa kwa namna yote lazima watapandisha bei, kwa sababu hawezi akazalisha kwa gharama kubwa kwa eka moja halafu utegemee bei ile ile ya kabla ama ya wakati mfuko unauzwa shilingi 70,000 iwe sawa na bei ya mahindi wakati mfuko mmoja unauzwa shilingi 150,000. Hicho kitu hakiwezekani. Lakini serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha tunakabiliana na changamoto hii. Kwa upande wa chakula, kupitia wakala wetu wa hifadhi ya chakula NFRA, serikali imeamua kutoa mahindi na mazao mengine ya chakula kwa gharama nafuu. Tunauza mahindi kwa kama shilingi 700 hivi kupooza bei ambayo iko mtaani, ambayo ilikuwa imepanda sana, na tayari tumeshatoa takriban tani 15,000 katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupunguza bei ya chakula, na katika baadhi ya maeneo tayari bei zimeanza kushuka. Mwezi huu wa pili mwishoni, mwezi wa tatu tunaanza kuvuna kwenye baadhi ya maeneo mengi. Tunatarajia bei za chakula pia zitapungua na hili jambo litapita. Matarajio yetu msimu ujao, baada ya mbolea hizi za ruzuku ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bei za vyakula zitakuwa chini. Kwa hiyo Watanzania, kilichotokea kimetokea dunia nzima, hakikutokea Tanzania peke yake. Na mfumuko wa bei uliotokea kwenye vyakula ni kwenye baadhi ya vyakula, sio vyote. Kuna baadhi ya vyakula vingine bei zake hazikupanda sana, ni kwa sababu pia gharama zake za uzalishaji si kubwa kama ilivyo vyakula hivi ambavyo vinatumia mbolea za gharama kubwa.